Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ndugu wapendwa, baba mchungaji, wainjilisti, wafiwa wote, familia, waombolezaji wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba mchungaji, mimi kwa majina naitwa Issa Jumanne Mtemvu, ndiye mbunge wa jimbo la Kibamba. Kwa kweli nashindwa kusema. Ni ukweli kama alivyokuja kusema mama yetu mwalimu, katibu mkuu wetu, taarifa hizi za msiba zilinikuta nikiwa Dodoma, tukiwa tunajiandaa na kumpokea mpendwa wetu Daktari John Pombe Joseph Magufuli baada ya msiba mkubwa huu uliotokea kama alivyosema mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, singependa nirudie, lakini zoezi kubwa hilo lililofanyika Dar es Salaam katika uwanja wetu wa Uhuru, na wapendwa wetu hawa wote kwa ujumla wakiwa sita, watoto wetu hawa, lakini na mama yao na dada yao, lakini hapa tunao watano, najua na taratibu nyingine zinaendelea kwa dada yao. Ndugu zangu, ilinibidi niahirishe safari ya kwenda Chato siku ya jana, kwa maana ya kuelekea Mwanza asubuhi, na leo kuwa Chato au jana kuwa Chato jioni mpaka siku ya leo. Nilipopata taarifa hii, nilijaribu kuwasiliana na ofisi yangu ambayo ipo hapo kwa mkuu wa wilaya, nikamtaarifu katibu wa mbunge afike haraka sana kwenye familia na aweze kuona ni jinsi gani tunashirikiana na hali ngumu iliyotufika kama familia yote ya jimbo letu la Kibamba. Kwa bahati tumeshirikiana sana kuanzia jana kufanya mawasiliano, na nitumie nafasi hii kumshukuru sana wetu wa polisi wa kanda maalum Kamanda Nambusasa, ametusaidia sana kutupatia usafiri wote wa escort kuanzia pale hospitali Temeke mpaka nyumbani na kutoka nyumbani pia mpaka hapa tumefika. Lakini pamoja na hayo, nikushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kupitia mkurugenzi wetu wa manispaa ya Ubungo kutusaidia kupata kibali ili maziko haya yaendelee kufanyika pale nyumbani kwa familia. Lakini ndugu zangu, pamoja na kusema hayo machache, sasa nitumie nafasi hii na mimi nitoe pole sana kwanza kwa familia yote. Nimemwona mama, nakupa pole sana, nimeona baba wa Susan, lakini kaka zangu wote watatu mliofiwa mkiongozwa na Dennis, nafikiri nimekafiwa na watoto wawili na mkewe, natoa pole sana kwa ujumla wenu. Lakini nitoe pia pole sana kwa wananchi hawa. Najua sehemu kubwa ya wananchi hawa walioko hapa, baba mchungaji, ni wananchi wa jimbo la Kibamba. Wameungana na ndugu zao wa mtaa wa Saranga, kata ya Saranga, mtaa wa Matangini, ndani ya eneo la TANESCO. Wote wameungana na wengine wote wa wilaya yetu ya Ubungo. Lakini pia nitumie nafasi hii sana kukupa pole wewe katibu mkuu wetu, ukiwa ni mwalimu wa marehemu Susan. Lakini siache pia, najua watoto hawa Ndugu zenu hawa ambao leo wako mbele yetu, lakini pamoja na walimu wote pia. Mwisho kabisa narudi kwako baba mchungaji na kanisa lako, nawapa pole sana. Mungu awape moyo wa uvumilivu, muendelee kutuombea sana, kwani siku zetu sisi binadamu si nyingi. Umesema baba mchungaji, ukipewa sana ni makumi 7, lakini ukiongezewa yakawa 8, basi anaweza kuwa ya mateso. Kwa hiyo sisi tuseme hawa hawakufikisha makumi yote hayo, lakini bado yote ni makadirio ya Mungu Baba ambaye ndio anaweza yeye kwa kila hali, kwa kila wakati. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana kwa kunipa nafasi niwasalimie wananchi wa jimbo hili na niwape pole wote kwa pamoja. Asante sana.
Kuishi kwako hata utakapokuwa umekufa, jambo kama hili lisikupate wewe. Ni maombi yangu mbele za Mungu wangu.
Pengine kuna taabu yanisongeza kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba mchungaji na waombolezaji wenzangu, familia ya Mtua, mimi nasimama mbele hapa kwa unyenyekevu mkubwa, na kwa kweli lazima nitangulie kwa kusema kwamba kati ya siku ambazo mtu unaweza ukawa na uhaba wa maneno ya kuzungumza, kwangu mimi ni kama siku ya leo, kwa sababu mbele yetu hapa tunashuhudia miili ya wapendwa wetu hawa watano, na kabla tujaja hapa tulikuwa tumeanza na kusalimia na kuwapa pole familia kule nyumbani, na nilipokuwa nazungumza na baadhi ya wanafamilia waliniambia kwamba ukiacha hawa wapendwa wetu watano ambao wamelala hapa mbele yetu, ambao ni familia ya mtu mmoja, lakini pia kuna dada ambaye siku ile ambapo hawa wapendwa wetu walikuwa kule uwanja wa Uhuru hakuwa ameonekana, lakini sasa na yeye ameonekana na ni marehemu. Kwa hiyo familia hii kwa maana hiyo kuna wapendwa wetu hao ambao wamepoteza maisha. Naomba nichukue nafasi hii kutoa pole za dhati kabisa, kutoa pole za dhati kabisa kwa familia ya Mtua kwa kupoteza wapendwa hawa ambao umauti uliwakuta wakiwa wanafanya tendo la ibada. Hawakuwa katika sehemu ambayo haitakiwi kuwa, lakini mauti haya yamewakuta wakiwa wanafanya tendo la ibada, kwa sababu kama tunavyofahamu nchi yetu ilipatwa na msiba mkubwa ambayo tulitangaziwa na aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan tarehe 17 mwezi huu, ambaye sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuapishwa kutokana na kifo cha hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Baada ya tangazo lile tarehe 17, bado nasema ilikuwa ni siku ya majonzi makubwa. Ziko taratibu ambazo ziliandaliwa kwa ajili ya kuuaga mwili wake kwa mkoa wa Dar es Salaam. Na hao wapendwa wetu walikuwa ni watu ambao walishiriki siku ya Jumapili ambayo pia ilikuwa ni siku ya ibada, lakini siku ya kuaga mwili wa aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mauti ukawakuta pale. Kwa hiyo sitakuwa na maneno mengi ya kusema, lakini kwa kweli nitoe pole za dhati kabisa kwa familia kama nilivyosema ya Mtua, lakini wana Ubungo, familia ya Ubungo kwa ujumla, wenzao, watoto wenzao waliokuwa wanasoma nao katika shule ya Veritas na Jerusalem, na jumuiya nzima ya hapo walipokuwa na kanisa kwa ujumla, kwa sababu kama tulivyoambiwa baadhi ya watoto hao walikuwa wanasoma katika kituo ambacho kinasimamiwa na kanisa. Kwa hiyo langu mimi kwa kweli ni jambo la kusema poleni sana, na nawaombeni sana kwamba katika kipindi hichi ambacho tunapitia, katika kipindi hichi kigumu, tendo hili ambalo tunalifanya hapa leo sasa hivi la kuaga wapendwa wetu linafanyika pia Chato kwa ajili ya wenzetu wa kule pia kufanya tendo la kuaga mwili Aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nchi yetu inapita katika kipindi kigumu, lakini tupige moyo konde na kumtumaini Mungu kwa sababu yeye ndiye awezaye yote, na ni imani yangu kwamba pamoja na haya mapito ambayo tunapita, tutapita salama, na tuendelee kumtegemea yeye, tuendelee kudumisha upendo miongoni mwetu, tuendelee kushikamana pamoja kama wana Ubungo ili hatimaye haya yote yapite, kwa sababu yote yamefanyika kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Baada ya kusema hayo, mimi niseme tena kwamba poleni sana wafiwa, poleni sana wana Ubungo, poleni sana wana Jerusalem na Veritas kwa msiba huu mkubwa, na Mwenyezi Mungu awabariki sana katika kipindi hichi ambacho tunapita katika kipindi kigumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nawashukuru sana.
Kwa niaba ya mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo ambaye yuko safarini, na kwa niaba yangu mimi mwenyewe kama afisa maendeleo ya jamii wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo ambaye ndio ninayezungumza, napenda kutoa pole nyingi sana. Mkurugenzi yuko safarini, lakini ilimuumiza na ameniagiza. Yeye yuko pamoja na familia, yeye yuko pamoja na wanaubungo. Tendo hili ni gumu kwetu, maneno yanakata. Itoshe tu kusema wote wenzetu ambao wametangulia, Christian, Michelle, Susan, Nathaniel, Natali pamoja na dada yetu mpendwa ambaye taratibu zake zitafuata. Ee Mwenyezi Mungu, wapokee wapate pumziko la milele. Asante sana.
Asante.
Pendwa, Bwana Yesu asifiwe. Nawapa pole sana wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa niaba ya Baba Askofu Dr. Alex Geaz Malasusa wa KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani, ninasimama mbele ya umati huu mkubwa tukileta masikitiko yetu pamoja na ofisi kuu yote. Mimi ninayesimama mbele yenu ninaitwa Agnes Matoti Lema, ni naibu katibu mkuu wa huduma za jamii wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Ninaposimama mbele yenu, ninasimama kama msimamizi ambaye kituo cha Jerusalem ni moja ya kituo kilichoko chini ya idara yangu kwenye masuala ya elimu. Na tunaposimama mbele yenu, tunapenda kutoa pole zetu, kwani miongoni mwa wanafamilia walioko mahali hapa ambao wametwaliwa katika maisha haya ni wanafunzi wa shule yetu ya Jerusalem. Lakini nikienda mbele zaidi, nina pigo mara mbili kwamba ni watoto wetu, ni watoto wa Jamhuri, ni wanafunzi wetu, lakini kipekee mama yao wa watoto Susan alikuwa mwanafunzi wangu wakati mimi ni mwalimu wa sekondari. Kwa hiyo nina majonzi mara mbili, upande wa mama na upande wa watoto. Lakini bado tunamrudishia Mungu sifa na utukufu kwa sababu zawadi ya maisha yeye ndiye anayetupa, na pia anasema tushukuru kwa kila jambo. Ni kitu kigumu sana, wala huwezi kusimulia, lakini hatuna sababu, lazima tushukuru. Tunasema Mungu asante kwa ajili ya zawadi ya maisha ambayo umewapa watu hawa. Na kwa kweli zaidi atazungumza mwalimu wa shule yangu ya Jerusalem, lakini tumefuatana sisi kama idara ya huduma za jamii, tunafanya kazi kwa pamoja. Tuna kitengo cha elimu, tuna kitengo cha afya, tuna kitengo cha diakonia na tuna idara ya wanawake na watoto. Miongoni mwangu nimefuatana na katibu wa afya wa dayosisi, sijui kama yupo amefika, Mzee Yunus Bandio.
NewVisionVTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.